Aya hizi ni mtiririko wa aya ambazo tulisimama nazo jana katika darasa yetu pale Allah tabaraka wa taala alipomwekea wazi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hawezi kuwapa watu wa Makka na washirikina wengine muujiza kutoka kwake ili wathibitishe kwamba Muhammad ni mtume wa kweli. Hawezi kufanya hivyo, japokuwa liko kwenye uwezo wake, lakini wenzao walitaka alafu wakapewa, lakini haikuwasaidia chochote zaidi ya kuangamizwa wote kwa jumla. Kwa hiyo kwa mapenzi ya Allah tuweza kusema hakutaka kumpa miujiza ya sampuli hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu matokeo yake ni watu wote kuondolewa, watu wakiikana kama walivyofanywa watu wa Thamud, watu wa Lut, watu wa Isa. Walitaka miujiza, walipopewa waliikanusha, na matokeo yake Allah aliwaangamiza kwa umoja. Anaendelea kusema Allah kwamba ma amanat qablahum min qaryatin, hakunapo kijiji cha aina yoyote wala hakunapo mji wowote ulioamini kabla yao. Ahlaknaha, katika miji hiyo tulioiangamiza hakuna hata mji ulioamini, pamoja na kutaka miujiza kutoka kwa mitume wao. Tumeona Saleh walimtaka atoe ngamia mwenye mtoto katika jabali. Saleh alimuomba Mola wake na ngamia akatoka kama walivyotaka watu wake. Lakini vipi walifanya? Allah anasimulia, anasema waqala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Walimtaka ngamia kama awe ni muujiza wa kumthibitisha Saleh kwamba ni mtume kutoka kwa Allah. Saleh akamwomba Mola wake, akapewa muujiza huo wa ngamia, tena kwa msisitizo na tahadhari. Waqala lahum rasulullahi naqatallah, mtume wa watu wa Allah tabaraka wa taala akawaambia kwamba tahadharini na huyo ngamia mliomtaka, mmemtaka mmempewa. Naqatallahi wasuqiyaha, ngamia wa Allah huyu tahadharini naye na kinywaji chake. Fakadhabuha faakaruha, wakakadhibisha muujiza ule, wakapanga misheni ya kumchinja, wakamchinja. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawa, Allah naye akaleta adhabu mfululizo juu yao na akawaangamiza kwa pamoja. Wala yakhafu uqbaha, Allah wala ajali mwisho wa jambo. Nyinyi mkitaka wema Allah atawapa wema, mkitaka uovu atawapa uovu vile vile, hajali mwisho wake kutakuwa nini. Kwa hiyo watu wa Maka na wao wakawa wanaigiza kana kwamba wanasema wewe ni mtume wa aina gani ambaye huna muujiza wa aina yoyote. Wenzio waliopita walitoa miujiza, wewe waja mikono mitupu, tutakuamini vipi? Allah tabaraka wa taala akamwambia mtume wake kwamba mimi siwapi hao, kwa sababu katika hii anasema ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha, hakunapo mji wowote tuliouangamiza uliodai muujiza uliamini muujiza huu, hakunapo. Wote waliodai miujiza hawakuiamini muujiza, ikapelekea sisi kuangamiza. Afahum yu'minun, je wao nao wataamini? Analeta kwa istifahamu al-inkari kwamba na wao pia hawatoamini hata tukiwapa muujiza. Kina Saleh watu wake walitaka muujiza, tukawapa muujiza, waliamini? Hawakuamini. Afahum yu'minun, je hao nao wataamini wakipewa muujiza? Maana yake wao pia hawatopewa. Al-kufru millatun wahida, ukafiri ni njia moja. Kama makafiri wa kule walitumia njia hii, na wao pia watatumia hivyo ili kukuchosha tu, lakini hawatoamini chochote. Wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, Allah anamwambia mtume wake, na wala sisi hatukupeleka kabla yako wewe mtume wa aina yote, illa rijalan, isipokuwa walikuwa ni mitume wanaume, nuhi ilaihim, tuliowafunulia wahi kwao.
Wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, hatukupeleka kabla yako wewe isipokuwa wanaume, mitume wanaume, nuhi ilaihim, ambao tuliwafenulia wahi, tuliwapelekea wahi. Haya anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwajibu wale ambao wanashangazwa mtume kuwa ni mwanadamu. Tumeelewana eh? Makuraishi miongoni mwa challenge walizozitoa kwa mtume wao ilikuwa yawaje mtume anakuwa mwanadamu. Aba'atha Allahu rajulan rasula, yawaje Allah akamtoa mtume akawa ni mwanadamu. Sisi tulitamani labda mtume awe ni malaika, lakini kumbe analetwa mwanadamu mwenzetu. Sasa huo utume wa vipi huo? Mbona akupewa mzee fulani ambaye aonekana ni mtu mzima? Mbona akupewa fulani ambaye aonekana ndio kiongozi hapa Maka? Mbona akupewa fulani? Walivyosema maneno hayo katika hoja zao, Allah ndiye akascratch, anawaambia yeye si kawaida yake kupeleka ardhini mtume malaika. Maadamu ardhini kunakaa wanadamu, basi inastahiki kupelekwa mtume pia kwa mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanadamu na malaika wametokana na material tofauti. Tumeelewana eh? Mwanadamu ameumbwa kwa udongo, malaika ameumbwa kwa nuru. Ni viumbe viwili tofauti. Leo kama atatokea malaika hapa msikitini, watu waweza wakatoka madirishani kwenye umbile lake. Tumeelewana eh? Atatokea malaika katika umbile lake la kimalaika humu msikitini, kuna watu watavunjika miguu kwa kuruka kwenye madirisha, bali wengine wakiona tu hapo hapo watapoteza pumzi. Na haya hata Mtume sallallahu yalimkuta. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye mlima kule akiomba kabla ya kupewa utume, Jibrili alikuja katika sura yake akiwa na mbawa 600. Mbawa. Nyinyi mmezoea kuona kore sijui sigi sijui ndege gani wana mbawa mbili. Yeye Jibrili alikuwa na 600. Kad sadda al-ufuq, pande zote ameziziba, huku na huku kote ameziba, huoni anga ilivyozibwa na mbawa zake. Fartajafa nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume akapata kitetemeshi ajapoona kiumbe cha ajabu cha sampulio. Akarudi mbio kwa mkewe Khadija radhiallahu ta'ala anha, huku akisema zammiluni zammiluni, fazammalu. Ndio maana ikashuka ya ayuhal muzammil, ikashuka sura hii kwamba ewe mwenye kujifinika finika maguo, kwa sababu alipofika nyumbani, nifinike nifinikeni, akafinikwa, asikia homa. Kiumbe cha aina gani kile? Mtume huyo ambaye anaandaliwa pe utume awatangazie watu. Mimi na wewe ambao ibada zetu za kuungaunga kama za vifurushi vya Tigo au Airtel, mara kipo mara hakipo, mara chapiga mara hakipigi, twaweza kuvumilia maumbile ya kibinadamu ya kimalaika? Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake, hao ni wenda wazimu. Sisi hatutumi ardhini mtume kuwa ni malaika, kwa sababu hakuishi ardhini malaika, kuishi wanadamu. Mawasiliano kati ya mwanadamu na mwanadamu yatakuwepo, kwa sababu wote ni katika watu wa aina moja, viumbe vya aina moja. Lakini malaika na mwanadamu hakutokuwa na connection nzuri kati yao wao wawili. Wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, hatujapopeleka kabla yako wewe isipokuwa tulipeleka mitume wakiwa ni watu wanaume. Yuhi ilaihim, wakipewa wahi kwa wao. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wale watu wenye elimu za Taurati na Injili, ulizeni kwamba Injili na Taurati zinazungumziaje mitume wa kipindi hicho, walikuwa ni wanadamu au walikuwa ni malaika? Kama nyinyi mwastaajabu Muhammad kuwa mtume ni mwanadamu, fasalu ahla dhikri, waulizieni wale wenye ilmu ya vitabu vilivyotangulia, wawaelezeni kwamba je, mitume wao kipindi hicho walikuwa ni wanadamu au malaika? In kuntum la ta'lamun, ikiwa kweli nyinyi hamjui kwamba mitume wote ni wanadamu, isipokuwa mwalazimisha tu ulazima usiokuwa wa haki kwa Muhammadi, angelikuwa ni malaika. Sunatullah, hii ndiyo utaratibu wa Allah tabaraka wa taala aliuweka, kwa sababu ardhini kunaishi wanadamu, basi lazima mtume amchague katika wanadamu.
Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah tabaraka wa taala anachagua mitume kutokana na wanadamu na anachagua mitume pia kutokana na malaika. Mitume ya kibinadamu itatumwa kwa kwenda kwa wanadamu wenzao, na mitume ya kimalaika inatumwa kwenda kwa malaika wenzao, kwa sababu ni sehemu mbili tofauti. Tusilazimishane kwamba malaika aletwe ni mtume ardhini, labda na mwanadamu naye achaguliwe mtume aende mbinguni akawalinganie malaika. Hili haliwezekani. Wama ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wama kanu khalidin. Allah tabaraka wa taala anaendelea kumweleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuonyesha jinsia ya wanaume walivyo, malaika na mitume ilivyokuwa kabla ya kuletwa yeye. Anasema wama ja'alnahum, na wala sisi hatukuwafanya hao mitume jasadan, kuwa ni mili, la yaakuluna ta'ama, isiyokula na wasiokula chakula, wama kanu khalidin, na wala hawakuwa wao ni wenye kuishi milele, kwamba hawafi. Hatujafanya hivyo. Analeta kwa nakra fi siyaqi nafi, wama ja'alna jasadan, hatujapo wafanya hao mitume kuwa ni mili, mili ambayo la yaakuluna ta'ama, haili mili, haili chakula. Miongoni mwa maajabu yao ya mtume kwamba walisema hivi, mali hadha rasul yaakulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Sasa ni mtume wa sampuli gani ambaye huyu ala chakula kama sisi, alafu tupigana na vikumbo kwenye soko kutafuta nini, kuuza na kununua? Mtume wa aina gani huyu? Hiyo pia wakaiona kwao ni hoja. Sasa Allah tabaraka wa taala anawajibu hoja hiyo, mali hadha rasuli yaakulu ta'am wa yamshi fil aswaq, anawajibu kupitia kipande hichi, wama ja'alnahum jasadan, hatujapo wafanya hao mitume kuwa ni miili, la yaakuluna ta'am, wakawa hawali chakula, wama kanu khalidin, na wala hatujapo wafanya kuwa wao ni wenye kubakia milele ulimwenguni bila ya kufa. Hatujafanya hivyo. Ukimwangalia Adam alikuwa akila chakula na alikufa. Ukimwangalia Saleh alikuwa akila chakula na mwisho wake alikufa. Ukimwangalia Ibrahim, ukimwangalia Isa, ukimwangalia Musa, mitume yote ilikuwa ikila na mwisho yote ilikufa. Na hivyo hivyo huyu Muhammad anaambiwa Muhammad, na hivyo hivyo wewe watu wako wanakufanya kwamba wewe ulikuwa utengenezwe uwe ni mtume usiokula chakula ili utofautiane nao, iwe ni muujiza pia kwamba tunajitume hapa halili. Hili ndio jitume hili, maana halili chakula wala halilali wala halifanyi nini, hakuna kiumbe cha hivyo. Tumeelewana? Allah amemfanya mtume katika maumbile ya kibinadamu ili tupate muana sana kuweza kuchukua yale mafundisho kutoka kwake. Lakini ingelikuwa mtume ni malaika, tusingekurubiana naye sisi kujifunza kwake, kwa sababu maumbile yetu na ya kwake ni tofauti, tungekuwa tumuogopa. Tumeelewana? Hii ni hikma ya Allah tabaraka wa taala kumfanya mtume katika wanadamu kuwa ni mwanadamu. Wama ja'alnahum, na wala hatukuwafanya hao manabii jasadan, kuwa ni mili, la yaakuluna ta'ama, hawali chakula, wama kanu khalidin, na wala hawakuwa ni wenye kusalia milele, ilifikia wakati wakafa. Na haya pia ameambiwa sehemu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahum al-khalidun, hatujapomfanyia mwanadamu wa aina yoyote kabla yako wewe kwamba ataishi milele. Hatujamfanya mwanadamu wa hivyo, kuanzia Adamu mpaka wewe Muhammad, hakuna kiumbe tuliomuumba wa kuishi milele bila ya kufa. Afa in mitta fahumul khalidun, wewe ukifa Muhammad, je, hao wanakupiga vita watakaa milele? Hapa napo pia kulikuwa na mafundisho ya ndani yakipewa mtume. Ni pale walipopanga misheni ya kutaka kumuua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakihisi kwamba watamuua Muhammad wawe wamemaliza kazi ya dawa, lakini Allah anamwambia afa in mitta, ikiwa wewe utakufa, fahumul khalidun, wao watabakia milele. Hakuna atakayebakia milele.
Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itayaonja mauti. Wakikuua wewe na wao watakufa, iko siku watakufa. Lakini Allah tabaraka wa taala anaendesha mambo yake vile ambavyo ameyapanga bila ya mwanadamu kumwingilia. Thumma sadaqnahumul wa'da, Allah tabaraka wa taala anasema kisha tukawasadikishia wao ile ahadi tuliowaahidi, au mitume tukawasadikishia ile ahadi tuliowaahidi. Fa anjainahum, tukawaokoa. Ni ahadi gani ambayo mitume waliahidiwa na Allah ambayo aliwasadikishia? Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Safat, anasema walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Imetangulia tayari kadari ya Allah tabaraka wa taala tokea azal, kabla hata kuwaleta hao mitume, ya kwamba mitume ya Allah tabaraka wa taala yote itanusuriwa, itashinda kwenye mapambano. Wa inna jundana lahumul ghalibun, na jeshi letu, Allah anasema jeshi letu siku zote ndilo litakaloshinda. Mitume ya Allah itanusuriwa na jeshi la Allah ndiyo litakaloshinda. Hii ni ahadi aliiweka Allah na aliitangaza kwa kila mtume kwamba itafikia hivyo. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Nuh alayhi salatu wassalam. Pale Nuhu mambo yalivyokuwa mazito, watu wake wakiwa wanampiga vita, kila alivyofanya miaka 950 hatoboi kwenda mbele, bali anazidi kufanywa inda na kufanywa vituko vya aina mbalimbali. Ndipo pale alipomuelekea Mola wake akamwambia, Rabbi inni maghlubun fantasir, Mola yaelekea kushindwa mimi na hawa makafiri, lete nusura yako. Allah tabaraka wa taala anasema tukafungua mbingu zikamwaga maji, wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, maji ya mbinguni na maji ya ardhini aliyoyatoa kwenye chemchemu Allah, maji yale yakakutana pamoja. Tufani ikakutana. Allah anakuja kumnusuru mtume wake Nuhu alayhi salatu wassalam. Wa inna jundana lahumul mansur lahumul ghalibun. Maji yalivyokutana, Allah anasema fahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir, tukambeba mtume wetu na watu wake katika chombo kilichotengenezwa na mbao na misumari. Tukambeba Nuhu kwenye safina, kama ilivyokuja kwenye sura nyingine kule, anasema Nuhu alivyokuwa amepata tabu, Allah akamwambia wa auhaina ila nuhi anisna'il fulk bi'ayunina wa wahyina. Ilivyofikia ile tabu kwa Nuhu, tukamwambia kwanza nenda katengeneze jahazi. Nuhu akawa anakwenda tengeneza jahazi, lakini jahazi hilo Allah amejisifu kwamba yeye ndio injinia ya utengenezaji, kwa sababu Nuhu alikuwa kwenye sehemu hakuna mito, hakuna bahari, hakuna ziwa, kwa hiyo hakuna utaalamu wa kutengeneza maziwa. Anisna'il fulk bi'ayunina wa wahina, tengeneza jahazi kupitia maelekezo yetu. Hatta idha jaa wafarat tanur qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlak. Paka ilipofika amri yetu, Allah akamwambia haya, tayari jahazi limeshakamilika, pandisha watu. Lakini jahazi hili mpaka kukamilika kulikuwa na vituko vya hapa na pale. Wale mabwana walipokuwa wakipita katika sehemu ya uundaji hili jahazi, walikuwa wakimfanyia kebehi Nuhu. Ah, mwenzetu umeacha utume sasa umekuwa seremala. Nuhu yeye aangalia tu. Ah, siku hizi kazi imekushinda, sasa hivi watafuta riziki kupitia mengine. Nuhu aangalia tu. Ah, sasa jahazi hilo litapaa nini? Maana hakuna mto huku. Amri ya Allah hawaijui itakuja ipi. Kwa hiyo amri ya Allah ilipokuja, ndiyo pale katika sura niliyoisoma Allah akaiamrisha mbingu itoe mvua, akaiamrisha ardhi itoe chemchemu, faltaqal ma, jahazi likapata sehemu ya kuelea. Nuhu akapandisha kila kitu mule, mbea mbili, mke na mume na watu wake wale walioamini, isipokuwa mke wake.
Na mtoto wake. Allah tabaraka wa taala akamchukua Nuhu, wale waliokufuru wote akawaangamiza. Wa inna jundana lahumul ghalibun, jeshi letu siku zote litashinda na mitume wetu siku zote itanusuriwa na Allah tabaraka wa taala. Ukija kwa Saleh nao ni hivyo hivyo, mwisho wa yote alinusuriwa Saleh na Allah tabaraka wa taala na waliangamizwa watu wake. Ukienda kwa Lut ni hivyo hivyo, ukienda kwa Isa ni hivyo hivyo, ukienda kwa Musa ni hivyo hivyo. Ahadi ya Allah aliyoahidi katika aya hii ndio hiyo inafasiriwa kwenye hayo matukio tofauti, kana kwamba Allah alimfungulia mkanda Muhammadi aangalie wenzie walivyopitia na mwisho wao ulikuwa ni vipi katika nusura. Haya yote anaambiwa Muhammad na Mola wake, angalia. Tumeelewana eh? Ahadi zetu tulizoahidi, alafu angalia kwenye matukio haya. Anashushiwa aya kuelezewa kama anaonyeshwa vile. Kama wewe vile ambavyo ukushuhudia tukio alafu wataka ulijue tukio lile, mtu akakuingiza sebulini mwake akwambia kaa hapa nikuingizie mkanda kwenye TV uangalie. Ndivyo Muhammad alivyofanywa na Allah tabaraka wa taala, ambao angalia Nuhu hapa aliteseka, lakini mwisho yote wa inna jundana lahumul ghalibun. Mwangalie Musa hapa, anamwangalia. Angalia fulani hapa, anamwangalia. Analiwazwa kuambiwa kwamba na wewe pia mwisho wako utakuwa ni kunusuriwa na Allah tabaraka wa taala. Hawatokuweza hao, hawatokuweza. Na ukiangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshinda, amenusuriwa. Angalia katika mwaka wa pili wa hijra yake sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa yuko Madina, pale alipotoka mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuzichukua pesa zilizoporwa za maswahaba wake pale Maka wakati wanahama. Tulizungumza darasa ya jana kwamba kina Abdurrahman ibn Aufi, kina Umair, kina Mus'ab bin Umair na wengineo walikuwa matajiri pale, vijana wadogo wadogo, mali zao waliacha pale Maka wote, wakatoka wao na nguo zao tu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa Madina, na Madina ndiyo njia wanaopita watu wa Maka kuelekea Sham kwenda kufanya biashara, kununua na kuuza. Kwa hiyo misafara yao ilikuwa yapita pale, wakiwaagiza baadhi ya watu kwenda kuchukua bidhaa kuleta Maka. Walimwagiza kipindi hicho Abu Sufyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba watu wangu wamepoteza mali zao, watu wale wamewapora, alafu wapitana hapa hapa kwetu, twendeni tukazuie mali zetu tuzikomboe. Sio kwa kivita, kwenda kukomboa mali, kwa sababu zile mali zao ndio zimechanganywa kwenye mradi, watu wanafanya mradi mkubwa. Mtume akatoka na watu wachache tu, bila silaha nzito, silaha za kawaida kama mwanamume anavyotembea anakuwa na silaha kwa kujikinga za kawaida. Kufika msafara ulipata taarifa kwamba Muhammad yuko sehemu fulani anausubiri achukue mali zao. Kwa kuwa ni wajanja wana uzoefu, wakaingia sehemu za vichochoroni, wakavuka wakaenda zao, wakavuka salama. Muhammad alivyohisi hayo, basi akabidi anapanga shauri la kurudi Madina. Lakini kabla watu wa Maka kujua kwamba msafara umepita salama, wao wakahisi kwamba msafara Muhammad atauzuia. Hakuna taarifa. Taarifa zilichelewa kwamba msafara nini. Wakawa wametoka kidogo nje ya mji wa Maka kuja kusaidia msafara wao. Kabla ya kufika sehemu ya Badri, wakawa wamepata taarifa kwamba Abu Sufyan amepita salama, kwa hiyo wazee rudini. Wazee rudini. Wazee wasema hapana, leo umekwepa msafara salama, kesho Muhammad atauzuia huu, tunataka tuikomeshe hii hali. Hata kama umepita salama msafara, lakini tunataka tumwekee alama, akome, tuue yeye na watu wake. Jamani, tuacheni hayo, ushapita salama. Asema hapana. Watu wakapigiana koi koi, watu wakahamasishana pale Maka, vikatoka mpaka vizee ambavyo havitoki. Watu wakatoka na madufu, watu wakatoka na mangoma, watu wakatoka na wanawake kwenda kushangilia, watu wakatoka na watu wa kuhamasisha. Hakuna aliobaki Maka isipokuwa ni Abu Lahabi katika wazee. Abu Lahabi na wazee wenzie wawili. Lakini wale wazee wote ambao wakikaa pale Daru Nadwa kupanga mambo, wote walitoka. Hata wasioweza mwendo vizuri walitoka wakashuhudie, leo tuenda mtia adabu. Tume hana hili wala lile, mwenyewe amepanga kurudi zake. Fika mbele apewa taarifa kwamba Madina yajashambuliwa, jamaa wametoka. Da, hatukutoka na silaha nzito.
Hatukutoka na idadi kubwa. Baadhi ya muarikhina wanasema Mtume alitoka na watu karibia 312. Watu wa Maka walitoka na watu zaidi ya 900, karibia 1000. Ni watu wengi. Tena wametoka kwa kujiandaa, tena wametoka wakiwa na silaha nzito za maangamizi kwa wakati huo. Mtume asema tukirudi Madina itakuwa ni wepesi, tuwasubirini huku huku. Ndipo alipowasubiri katika sehemu ya Badri, Ghazwatul Badri al-Kubra. Ni vita ya ukombozi wa dini hii. Kama dini hii ilipata nguvu, basi sehemu mojawapo kubwa ya dini hii kupata nguvu ni katika vita hivi. Ndio baadhi ya muarikhina wanaita Ghazwatul Furqan, farraqa baina al-haqqi wal-batil, ili tofautisha kati ya haki na batil. Walivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamasisha watu wake wachache wale, na wakiona wale ni wengi, lakini hakuna njia, tusikimbie tukawa kama wanawake, tupambaneni. Allah akajalia akawapa nguvu Waislamu, wakapambana. Wale wazee wanaosikizwa pale Maka karibia wote walikufa, wote, kina Al-Walid bin Mughira, kina Uqbatu ibn Rabia, kina Shaibatu bin Rabia na wengineo wazee ambao ndio vichwa pale Maka, karibia wote walikufa. Maka mpaka ingia magharibi ya zizima. Muhammad katuulia ndugu zetu, hakuna nyumba ambayo haina kilio, hakuna nyumba ambayo haina msiba. Yule kapoteza baba, yule kapoteza kaka baba, yule kapoteza mjomba, yule kapoteza mjomba na ndugu yake. Ni hivyo Maka nzima. Watu wachache, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah. Ni mara nyingi Allah anafanya hivyo, wachache wakiwa na ikhlas wakashinda kwenye jambo lao, kuwashinda wale wengi ambao hawana ikhlas. Mtume sallallahu hapa akawa amepata nusura. Kwa sababu gani hii inaitwa ni Ghazwatul Furqan? Kwa sababu kama Mtume sallallahu hapa angeshindwa, basi ingelikuwa ni zahama kwa Uislamu. Kwa sababu Mtume alijifungia kwenye kibanda alichotengezewa na maswahaba usiku kucha, ikawa anaomba usiku kucha anaomba. Mwisho Abubakar anafika, anamshika bega, anamwambia ya Rasulullah, faqad samia rabbuka, Mola wako ameshakusikia Mtume, umeomba sana. Mtume anamwambia Allah tabaraka wa taala, ya Allah, Allahumma inna hadhihi al-usaba, inna hadhihi al-usaba, Allah, kikundi hiki kidogo unachokiona ndio Waislamu wa dunia nzima. Wakishindwa hawa hutoabudiwa tena katika ardhi. Na kuomba Allah, kikundi hiki ndio Waislamu dunia nzima, kikishindwa kikundi hiki, falan tu'bada abadan, hutoabudiwa tena. Kwa hiyo Allah, naomba nusura yako. Watu wachache kabisa. Allah kweli akashusha nusura yake, watu wachache wakawashinda watu wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi Madina, watu wale wa Maka nao wakarudi Maka. Ile mizoga ya wale watu waovu na zile maiti za Kiislamu zikaingizwa katika visima, kaingizwa katika visima, vikafukiwa, ikawa ni sehemu zao za kuhifadhiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi, Allah akawa amempa ushindi. Lakini ushindi huu haukuwa kwa watu wa Maka tu, bali ushindi huu ulisababisha pia Mayahudi, kwa sababu Mayahudi walikuwa wamekaa attention kuangalia Muhammad na baba zake. Kama Muhammad angelishindwa, basi Mayahudi nao wangeanzisha chokochoko na Muhammad. Kama Muhammad angeshindwa, kuna Waarabu ambao walikuwa hawajasilimu wangeleta chokochoko na Muhammad. Lakini wallahi ushindi huu ulikuwa ni fatu katika dini ya Uislamu, kwa sababu wale wengine wote wenye nguvu pembezoni, Warumi na Wafursi, wote walisema, yule jamaa baba zake wale na nguvu zile kawafanya vile, sisi tuingie atatufanya vipi? Watu wote wale majeshi yao wakarudisha nyuma, wakawa wanaheshima kumheshimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikawa ni fathu ya Waislamu pale Madina kubakia salama muda mwingi, kujiunda na kujipanga, kwa sababu wakawa hakuna anawachokoza chokoza tena. Kila mmoja akichungulia anambia wale baba zake kawachinja yule, kachinja baba zake kama kuku, yote akapambana naye atakuhurumia yule. Mayahudi warudi nyuma, wale wengine warudi nyuma. Mtume naye anapanga safu zake, anapanga safu zake, watu wanaongezeka wanaongezeka mpaka Madina, na dola ya Kiislamu ikawa ina nguvu pale Madina.
Lakini chanzo ilikuwa ni Ghazwatu Al-Furqan au Ghazwatu Badr. Mtume naye akapata nusura. Walaqad sabaqat kalimatuna liibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun. Hii ni ahadi ya Allah, kila mtume atanusurika. Lakini sio mtume, hata mawarithi wake. Yoyote atakayesimamia dawa, atakayeusimamia Uislamu, hata akiona kuna dhukhti na dhakti kubwa, lakini mwisho itakuwa ni ushindi, atapata ushindi madamu atakuwa na ikhlasi katika jambo hilo. Wama anasema thumma sadaqnahumul wa'da, kisha tukawasadikishia hao manabii ahadi. Fa anjainahum, tukawaokoa wao wote, waman nasha, na wale ambao tunawataka katika wafuasi wao. Fa anjainahum, tukawaokoa, waman nasha, na wale tunawataka katika wafuasi wao. Wa ahlakna almusrifin, na tukawaangamiza wale madhalimu waliopituka mipaka katika maasi. Almusrif man tajawaza alhadd fi alma'siya wa fi takdhibi lirusulillahi alkiram. Tumeelewana? Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Allah anawaambia watu wa Makka kana kwamba anawashangaa sharaf waliopewa na Allah kwa kuletewa Muhammad katika wao, sharaf waliopewa watu wa Makka kwa kuletewa kitabu kilichoundwa na maneno na lugha yao. Wallahi ni sharafu ya hali ya juu. Umma wowote unapata sharafu, umma wowote unabaki katika thakafa yake, katika tamaduni yake kupitia lugha. Kuna lugha zaidi ya milioni 20 zilikuwepo duniani, zimetoweka. Kwa nini zimetoweka? Nani anaweza kutujibu swali hili? Kulikuwa na lugha zimetoweka. Nani anaweza kutujibu swali hili? Lugha zilikuwepo nyingi sana katika hii dunia, lakini zimetoweka. Na kwa kutoweka lugha ndiyo kuanguka jamii ile. Maana inakuwa ni jamii ambayo haikulinda thakafa yake wala haikulinda tamaduni yake. Nchi yoyote, kabila lolote linatambulika, kitu cha kwanza kulitambulisha nini? Lugha. Watanzania tutambulika kwanza na kitu gani? Kiswahili. Ndio heshima yetu inaanza kujengeka hapo, alafu yanafuata mengine. Lakini kuna watu hawana utamaduni, hasa katika lugha wamepoteza. Ni Waafrika lakini lugha yao ya taifa ni Kiingereza. Hapa maana yake wamepoteza tamaduni zao na ile sharafu yao kama taifa. Wawaje Mwafrika alafu wewe ukawa ni lugha yako ni ya Kiingereza? Mwafrika gani wewe? Utajifakharisha na Uafrika wako upi? Lazima uwe na lugha ya Kibantu ambayo itakutambulisha wewe ile thakafa yako na tamaduni zako, kama ilivyokuwa Tanzania. Kwa hiyo watu wa Maka Allah amewapa sharafu kubwa, lakini sharafu hii wakawa hawaijui. Moja ya sharafu waliopewa ni Muhammad kuwa ni katika wao. Ni katika wao. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allah anawaambia nimewaleteeni mtume, amekujieni mtume min anfusikum, wa fi qiraa min anfasikum, kutokana na nyinyi wenyewe. Hatukumleta ambaye anajua lugha ambayo hamuijui, hatukumleta kutokana na jinsia ambayo sio zenu nyinyi, tumemleta min anfusikum, katika nyinyi. Tena anapupa nyinyi mjue yale ambayo yana faida kwenu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Harisun alaikum bilmu'minina raufu rahim, mpole sana, ana huruma sana kwa waumini. Sasa mwataka nini? Ndio hapa Allah anawaambia, anawakumbusha, anawaambia laqad anzalna ilaikum kitaban, kwa hakika tumewateremshieni kitabu kikubwa, kitabu cha heshima.
Fihi dhikrukum, ambayo ndani yake kitabu hicho kina kumbukumbu zenu, kina ukumbusho wenu. Ni ukumbusho gani unaopatikana kwenye kitabu hicho? Nani atatujibu? Leo somo ya leo imekuwa kali sana. Ukumbusho uliokuwemo kwenye Qur'ani kwa Makuraishi na Waarabu ni lugha yao ya Kiarabu. Maana yake lugha ya Kiarabu haitopotea duniani mpaka kiyama. Haitopotea. Lugha zote zitapotea. Zote. Lakini lugha ya Kiarabu itapotea vipi? Wakati mkiswali nyinyi mwaswali alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Mtu hata kama hajui Kiarabu chote lakini atasoma Fatiha. Ndio Kiarabu hicho. Tuelewana? Atasoma Ikhlas, qul huwallahu ahad. Ni Kiarabu hicho. Sasa ni heshima sio heshima mmepewa na Allah nyinyi Waarabu? Ni heshima. Lakini mbona heshima hiyo mwaipiga vita nyinyi wenyewe? Mtume mwataka mumuue, mtume mwataka mumfukuze, wakati amewaletea dhikr, kumbukumbu ambayo itakaa milele, heshima ambayo itakaa milele. Leo ninavyokuambia ni mamilioni ya wanadamu wamesoma Suratul Fatiha kwa sababu wameswali dunia nzima. Kuna Muislamu asojua kwamba kuna Uarabu? Yuko Muislamu huyo? Kuna Muislamu asojua kwamba kuna Uarabu, kuna lugha ya Kiarabu? Yuko Muislamu huyo? Basi huyo itakuwa si Muislamu, kwa sababu asomaje anaposwali kama asomi maneno ya Kiarabu Suratul Fatiha? Hivi nataka nikuulize, katika jamii ya Kiislamu ni lugha gani inayotamkwa zaidi kila siku? Ni Kiarabu. Kwa sababu kama utasoma madrasa utasimama kwenye swala, kama utafanya hivi. Dhikri ni heshima waliopewa Waarabu na Allah tabaraka taala. Lakini wako wapi hao waliopewa heshima hiyo ya kuifanywa lugha yao kwamba ikae mpaka kiyama? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi tutaihifadhi Qur'ani. Kama itakavyohifadhiwa Qur'ani ndivyo itakavyohifadhiwa lugha ya Kiarabu. Kwa sababu hakuna Qur'ani ile tarjama ile ya Kiswahili ya Faris Muhammad Saleh Faris, ile sio Qur'ani. Kwanza mjue hiyo. Ile sio Qur'ani. Qur'ani ni ile iliyoandikwa kwa Kiarabu. Ndio Qur'ani. Ile ni tarjama ya Qur'ani. Kwa hiyo Allah amedhamini kwamba ataihifadhi Qur'ani mpaka kiyama. Maana yake pia itakuwa amehifadhi nini humo humo? Lugha ya Kiarabu. Mwataka sharafu gani Waarabu? Mbona mwampiga vita huyu aliowaletea sharafu kubwa kwenye jamii yenu? Tumeelewana? Allah anawaambia hivyo Waarabu kipindi hicho ili walikuwa waache kumpiga vita mtu aliowaletea heshima ambayo heshima hiyo sio ya muda. Kuna baadhi ya mataifa yamepata heshima lakini kwa muda. Soviet ndio ilikuwa akisimamia dunia hii kwa wanadamu. Simakumbuka wazee. Tumeelewana? Leo ana heshima ile? Tumeelewana? Heshima ile hana. Na kipindi hicho inawezekana lugha ya kule ilikuwa ina mata zaidi kwa sababu ndio waliokuwa ni superpower wa ulimwengu. Lakini imeanguka. Leo twamuona Muamerika ndio superpower. Kwani mwafikiri ataenda mpaka kiyama Muamerika? Hawezi kwenda huko. Atakuja kidume mwingine. Na kama mnavyosikia dunia sasa hivi ina msuguano, kila mmoja atafuta awe yeye ni superpower. Tumeelewana? Vyote hivi vitaenda, lakini lugha ya Kiarabu itabakia pale pale. Itakuwa na heshima vile vile kwa sababu imebeba kitu kizito ambacho ni desturi na katiba ya Waislamu. Tumeelewana? Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Kwa hakika analeta kwa kasam, wallahi, kwa yakini tumewateremshieni kitabu kikubwa, kitabu chenye heshima, fihi dhikrukum, ambaye ndani ya kitabu hicho kuna ukumbusho wenu, kuna kutajwa kwenu. Afala taqilun, hivi hamna akili nyinyi? Hamuna akili ya kuona kwamba Muhammadi amewaletea heshima baada ya kumuona Muhammad yeye ni mwenda wazimu? Kama mngelikuwa mwakaa chini mkafikiri, basi nyinyi mngekuwa Muhammad mwamwengahenga kama yai, mtu aliowaletea heshima ya hali ya juu. Lakini hawakuwa hivyo. Wao ndio waliopanga kutaka kumuua Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Wakam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Allah anaifungua aya hii na istifham au anaifungua na kam khabaria ambayo Allah anataka kuonyesha wingi aliotumia katika kuangamiza watu ambao walikuwa wanakosea. Anasema wakam qasamna min qarya, ni vijiji vingapi, ni miji mingapi ambayo tuliivunja vunja, ni miji mingapi ambayo tuliivunja vunja. Na hili sio swali, hili sio swali, hili ni mtu kutaka kuonyesha pawa yake, au ni Allah kutaka kuonyesha pawa yake. Kama kumwambia mtu ambaye akufanyia jeuri, wangapi mimi niliwapiga vibao, wangapi niliwaadhibu, wewe naona wanifuatafuata sana, wangapi nishawaadhibu zaidi yako. Sio kwamba wamuuliza, maana yake wamwambia kuna watu wengi niliwaadhibu kabla yako, maana yake na wewe pia nitakuadhibu. Hii wanaita kamil khabaria allati tufidu anil kathra. Inapozungumzia hii inazungumzia kuonyesha wingi wa jambo lililofanywa, kama vile anavyosema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, ni vikundi vingapi vichache, maana yake ni vikundi vingi vichache vilivishinda vikundi vilivyokuwa vingi. Wa kam qasamna min qaryatin, ni vijiji vingapi ambavyo tulivivunja vunja, ni miji mingapi ambayo tulivunja vunja. Tena anaileta kwa taukidi kuonyesha msisitizo, kwa sababu ameleta ma'mul au maf'ulun bihi ambayo imeingiliwa na harfu jari zaid liifadati taukidi, kwa sababu kasamna ni fi'il mutaaddi yahitaji ila maf'ulun bihi, lakini Allah kumleta mafuulu anamleta min ambayo ifadati aziada. Asli yake kama ingelikuwa si msisitizo ingekuja wakam kasamna qarya, wakam kasamna qarya, lakini kwa kuwa kam khabaria tamyizi yake inakuja na min, ndio imekuja min hapo kuonyesha msisitizo katika hilo jambo. Ni miji mingapi ambayo tumeivunja vunja, kanat dhalimatan, ambayo miji hiyo ilikuwa ni yenye kudhulumu. Miji hiyo ilikuwa ni yenye kudhulumu. Na hapa pia kuna wakfa kwa wale wanaosema katika Qur'ani kuna majazi. Ni gogoro kubwa limekuja katika wanazuoni. Wanazuoni wengi wanaona kwamba kwenye Qur'ani hakuna majazi, bali kuna hakika. Kinachozungumzwa ni hakika. Ikizungumzwa qaria ni qaria, sio kwamba watu wa mji. Was'alil qaryata allati kunna fiha wal'iru allati aqbalnaha, kiulize kijiji, kama Qur'ani ilivyokuja was'alil qarya, na wewe tafsiri yako kiulize kijiji, kwa wale ambao hawathibitishi majazi kwenye Qur'ani. Lakini wale wanaothibitisha majazi kwenye Qur'ani wanasema mfano wa hapa ni kwamba was'alil qarya maana yake was'al ahla qarya, waulize watu wa mji. Wale wanaosema kwenye Qur'ani kuna majazi, kwamba kuna maneno mengine hayakuja katika hakika yake, yamekuja kama fumbo ndani yake. Kama wanavyosema majazi, kuna majazi hafi, majazi naksi, sijui majazi nini. Tumeelewana eh? Kwa hiyo katika kutajwa kijiji inakusudiwa ahlul qarya, sio kijiji. Lakini tukiangalia utakuta, wallahu aalam, wale wanaosema hakuna majazi kwenye Qur'ani kauli yao ina nguvu kwa aina fulani. Waswahili pia twasema mji huu mji mbaya sana huu, ukimtahadharisha mwenzio, wewe umekuja hapa, huu mji mbaya sana, angalia sana mji mbaya. Hivyo wakusudia majengo? Wakusudia nini? Watu. Ni hakika hiyo ndiyo ilivyo. Tumeelewana eh? Ndivyo ilivyo hakika yake. Wazungumzia mji, lakini ndiyo, kwa sababu ili uitwe mji lazima kuwe na watu. Lazima uitwe mji. Kama hakuna mji, kama hakuna watu kwenye mji, huo sio mji. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala aliposema was'alil qarya, maana yake ni mji wenye watu. Huwezi ukasema uenda uliza kijiji kwamba Wapita nyumba kwa nyumba waiuliza nyumba. Watu wenyewe pia watakuwa na wewe ni mwenda wazimu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo wanasema Ahlu Sunna wal Jamaa katika mashekhe wengi, mmojawapo akiwa Ibn Taymiyyah rahimahullah na Ibn Qayyim mwanafunzi wake, Allah warehemu wote, wanasema katika Qur'ani ni hakika, hakuna majazi wala hakuna nini, kwa sababu Allah anazungumzia hukumu, anazungumzia jambo ambalo litekelezwe. Kwa nini apige pige kona, afiche fiche, afiche fiche, wakati yeye ataka watu watekeleze? Kwa hiyo anazungumza direct, apigi indirect huko kutafuta kuficha ficha. Akizungumza zungumza karia ambayo uhalisia karia ni ile ambayo ina watu ndani yake. Wallahu aalam. Ni gogoro kubwa kati ya wanazuoni wa Kiislamu kuhusu majazi kwenye Qur'ani au kutokuwa na majazi katika Qur'an. Naam. Wa kam qasamna min qaryatin kanat dhalima, ni miji mingapi tulioivunja vunja ambayo ilikuwa ni yenye kudhulumu. Wa ansha'na ba'daha qauman akharin, na tukaanzisha baada ya kuwaangamiza, tukaanzisha nyuma nyingine, tukawaanzisha watu wengine. Wakidhulumu tuwaangamiza. Na tunapozungumzia kudhulumu sio kwamba walipokonya watu pesa zao mifukoni. Tumeelewana eh? Adh-dhulm yanqasimu ila thalathati aqsam. Dhulma inagawanyika katika sampuli kuu tatu. Dhulma ya kwanza ni mtu kumdhulumu Mola wake. Tumeelewana eh? Mwanadamu inafikia wakati akamdhulumu Mola wake. Ni wakati gani huo mwanadamu anamdhulumu Mola wake? Ni pale anapomshirikisha na kiumbe. Badala ya kumwabudu Allah anamwabudu kiumbe mwingine. Badala ya kumuomba Allah yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu anamuomba kiumbe. Badala ya kunyenyekea kwa Allah anamnyenyekea kiumbe. Pale umempokonya Allah, umemdhulumu Allah haki yake ya kuabudiwa na kuombwa. Hiyo ni dhulma ya kwanza. Ndio pale aliposema inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ndio dhulma kubwa kushinda dhulma zote. Hiyo dhulma ya kwanza. Dhulma ya pili ni mtu kumdhulumu ndugu yake. Mtu ana mali yake, mtu ana kitu chake, akamfanyia ujanja ujanja mpaka akamdhulumu, akamtapeli. Hiyo nayo pia ni dhulma. Tumeelewana? Ni dhulma ya aina ya pili. Dhulma ya aina ya tatu ni mtu kujidhulumu nafsi yake. Wama dhalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah hakuwadhulumu isipokuwa wao walijidhulumu wenyewe, ndio maana akawatia motoni. Maana yake amejidhulumu vipi? Allah amekuletea maelekezo mazuri, ni abudu, acha ushirikina, acha maasiya. Badala ya nafsi yake mtu kuingiza kwenye kheri ili akapewa pepo, anaingiza nafsi yake katika maasiya, anafikiria kupewa moto na Allah na adhabu. Hapa ameidhulumu nafsi yake mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kufanya mambo yaliyokuwa na kheri, akapata kheri kwa Allah, lakini yeye mwenyewe akaingiza kwenye sehemu mbaya nafsi yake. Huyu pia ameidhulumu nafsi yake. Na ndiyo hii iliyokuja kwa hawa. Kanat dhalima, walikuwa wakijidhulumu, maana waliacha yaliyoletwa ya kheri wakaingia katika kuyafanya yale ya shari ambayo wakadhulumu nafsi zao, Allah akawaangamiza. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Wa ansha'na ba'daha, na tukaanzisha baada ya hao waliodhulumu kuwaangamiza, qauman akharin, tukawaanzisha watu wengineo, kaumu nyinginezo. Falamma ahassu ba'sana idhahum minha yarkudhun. Allah anasema na pindi walipohisi adhabu yetu, Abu Hayyan anasema falamma dhaqu muqaddimata al'adhabi, tumeelewana eh? Harabu, walipopata ule mukaddima kidogo wa ile adhabu, ule mwanzo mwanzo, mbona leo si hatuelewelewi, mara mtu kafinywa sijui au kafanywa na nini, ashangaa hii hali sio kawaida. Watu walipanda maji ngamia yao wakakimbia mji, wakakimbia kwamba mji umeingiliwa, sijui kuna dhambi gani, sijui tumerogwa na nani hapa. Huyu mara kamwona mwenzie kule kapigwa na upepo kaanguka chini, yule mara kaona kule afarika yule, watu wakapanda vyombo vyao, wanyama wao wakakimbia. Walivyohisi tu ba'sana, adhabu ya Allah, idhahum yarkudhun, kutahamaki wao wakawa wanakimbia miji yao.
Na hii ni story anapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapewa na Allah kuona kwamba wale watu waliangamizwa vipi. Falamma ahassu ba'sana, walipohisi adhabu yetu kuwafikia, idhahum, kwa idhal fujaiya, idhahum, kutahamaki ghafla wao, minha yarkudhun, wanaikimbia miji yao. La tarkudhu, malaika huko wakiwaambia kwa kebei, msikimbie, msikimbie miji yenu. Haya, mbona mwaikimbia na nyinyi vidume? La tarkudhu, msikimbie. Warji'u ila ma utriftum fihi, rudini na rejeeni katika yale mliokuwa mkineemeshwa nayo. Si mlikuwa vidume nyinyi, mwala neema katika miji yenu, mwala starehe zenu, rejeeni kule kwenye starehe zenu mkaendelee na shughuli yenu. Warji'u ila ma utriftum fihi, na rejeeni na rudini katika yale mliokuwa mmeneemeshwa nayo ndani yake. Wa masakinikum, na rejeeni katika makazi yenu ya kawaida. La'allakum tusalun, ili mpate kuulizwa. Rudini kule, rudini kaulizwe kwamba yale mliokuwa mkiyafanya ndiyo mitume wenu waliowafundisha. Haya, mbona mwakimbia sasa? Hakuna kukimbia. Kwa hiyo wakafuatizishwa na adhabu, wakaangamizwa pamoja na kukimbia miji yao. Tumeelewana eh? Adhabu ikawadiriki huko huko. Allah tabaraka wa taala mkono wake ni mrefu, hakimbiwi. Ya ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Mwaweza kukimbia nyinyi, hakimbieni kukimbia mkono wa Allah, lakini Allah anasema la tanfudhuna illa bisultan, hamwezi kupenya, hamwezi kabisa. Kwa hiyo hakuna anaweza kukimbia. Na haya twayazungumza na yamezungumzwa wakielezewa wenzetu, lakini hata sisi pia yanatugusa. Al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Mazingatio hapa ni lafdhi inaenea kwa watu wote, kila mmoja Qur'ani inamuelea bila kuangalia sababu ya kushuka aya hii ilikuwa ni nani. Sisi ukaidi wetu tunaufanya unamuudhi sana Allah tabaraka taala. Angalia leo wanadamu wameamua kuifanyia promo suala la ushoga. Angalia ushoga unavyofanywa promo katika hii dunia yetu. Watu wamekaa wakaamua kubadilisha maumbile aliyoyataka Allah katika ulimwengu. Yaani vurugu tu. Jamani, tuna nguvu sisi kumshinda Allah? Au hawaamini historia hizi waliofanywa wenzetu waliotangulia? Leo wanaonekana mashujaa wale ambao wanaoana wa jinsia moja, wanaonekana mashujaa na kupewa pongezi na kuwekewa ulinzi na kutakiwa kwamba wajitangaze ili watu wajue usawa katika dunia hii. Kuna usawa hapo? Dume kufanyiwa yale anofanywa mwanamke, kuna usawa hapo? Dunia imefika pabaya. Wallahi hakuna kilichobaki sasa hizi isipokuwa watu wamuelekee Allah zaidi. Tumuogopeni Allah jamani. Mwanadamu ameamua kwa makusudi na kutumia uwezo aliopewa na Allah kupromoti na kuhamasisha yale ambayo yanamchukiza Allah usiku na mchana. Alafu mwasema vyakula vimepanda bei, ukame umekuwa na nini, hata mpewe mvua hazitokuwa na neema, hazitokuwa. Sasa mwenye kuleta mvua na baraka mwamuudhi usiku na mchana. Tumeelewana? Leo kuna majinchi yanapokea misaada kwa sababu tu ya kukubali kuingia katika listi hii. Tunaomba viongozi wetu, tunawaomba viongozi wetu wa nchi, laana hii wasiikaribishe katika nchi yetu. Allah awape nguvu katika kulisimamia hilo, kwa sababu tunajua wao hawana uwezo na wao wana misuko mikubwa, wanaingizwa na hawa mabwana wakubwa wanapokataa. Hili jambo msilione ni dogo. Kwa viongozi wa nchi hizi changa, wana misuko mikubwa wanopewa, watawekewa vikwazo vya siri na vya dhahiri, watanyimwa haki zao kwa siri na kwa dhahiri, watapewa majina mabaya nchi zao kwa siri na kwa dhahiri, kwa kuwa tu hawakuwaunga mikono mabwana wakubwa.
Viongozi wetu wa nchi za Afrika wana hali ngumu. Wana hali ngumu. Wananchi wao hawalitaki jambo hili, lakini viongozi wakubwa wa dunia wanalitaka. Hebu angalia. Na mambo mingi yanapitia kwao hao wakubwa. Wakihamasishana kumtenga fulani, basi inakuwa. Mwenyezi Mungu atuepushe na haya. Twawaomba sana viongozi wetu, Allah wawape ujasiri na nguvu. Pamoja twajua hali hii ni ngumu kwa wao, lakini Allah atakuwa pamoja nao. Dunia imeharibika sana. Dunia sio mahali pema tena pa kuishi. Allah atujalie, kama kuna kheri ya kubakia duniani basi tubaki, lakini kama kuna shari basi Allah tuondoe mmoja mmoja. Mbona muitikie amina? Muitikie mashekhe, mwogopa kufa? Kufa izikao ni kheri kwako wewe. Kama dunia yenyewe imechafuka hii, sasa wafanya nini? Kama kule unakoenda kuna kheri, wangoja nini hapa? Si afadhali Allah kupeleka kule kwenye kheri na wewe kuliko kukaa kwenye shari hapa ambayo usiku na mchana tumezungukwa na shari. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kwa hiyo anasema Allah tabaraka wa taala akiwasimulia malaika wanavyowaambia kwa kebehi, la tarqudhu, msikimbie miji yenu, warji'u ila ma utriftum fihi, rudini kule mlikokimbia kwenye starehe zenu, rudini kule ambako mmestareheshwa, wa masakinikum, na kule kwenye makazi yenu rudini, la'allakum tusalun, ili mpate kuulizwa. Hamwezi kuachwa tu. Waqifuhum innahum mas'ulun, lazima uulizwe. Na hii ni kuonyesha yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hautonyanyuka mguu wa mtu mpaka aulizwe. Neema hizi tunazonepeshwa lazima tutaulizwa na Allah, tumezitumiaje? Mali tulizopewa na Allah tutaulizwa tumezichumaje na tumezitumia vipi. Kwa hiyo na hawa walipewa neema, ndio maana Allah anasimulia kwamba warejee kwenye makazi yao ili wapate kuulizwa hayo. Qalu, wakasema, ya wailana, angamizo letu, ole wetu, inna kunna dhalimin, kwa kweli sisi tulikuwa ni madhalim. Wanakiri, fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi as-sa'ir, wanakiri dhambi zao, lakini wamechelewa, kama alivyochelewa Firaun. Firauna pia alipiga shahada, Firauna pia alislimu, lakini ilikuwa muda wa kupokelewa kuingia kwenye Uislamu ulikuwa umekwisha. Daftari lake lilikuwa limeshafungwa. Alipopiga maji pale kwenye mto, kwenye ile bahari, akanyosha shahada, amantu bi annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Asema na mimi leo naamini Allah, nimeamini kama vile ambavyo wameamini Bani Israil, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Allah anamwambia al-ana waqad asaita qablu wa kunta minal musrifin. Sasa hivi ndo waleta shahada, sasa hivi ndo waingia kwenye Uislamu, wakati miaka yako yote wewe ulikuwa kazi yako kuwaumiza Waislamu na kuiona dini ya Uislamu sio mbaya. Ushakunywa maji, una pa kukimbilia, sasa waslimu. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Sasa leo utakufa hapa na shahada yako hatuipokei na kiwiliwili chako tukihifadhi, ili wale wakaidi mfano wako watakapokuja nao wawe na mazingatio kupitia kwenye kiwiliwili chako. Siku zote ukiwa mkaidi, Waswahili wanasema kule kwetu Swahilini kule wanasema mkaidi afaidi. Kumbe wako Waswahili pia huko. Kumbe mpo Waswahili pia huko. Allahu akbar. Mswahili hafaidi, mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Kwa hiyo ndivyo Firauna na yeye pia hakufaidi mpaka siku ya Idi ile ndio amefaidi. Lakini kufaidi kwake kulikuwa ni kubaya sana, kwa sababu kufaidi kwake kulikuwa ni kwa kuangamizwa. Kwa hiyo na wewe usiye mkaidi, unapoambiwa Allah kafundisha hili ataka hili, fanya, usiwe mkaidi. Mwenzio Firauna alifanya ukaidi mpaka siku ya Idi akafaidi, lakini kafaidi vibaya. Tufaidi siku ya Idi tukakula maanjumati, mapochopocho. Tumeelewana eh? Tusio wakaidi sisi, tukafaidi siku ya Idi. Tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa ukarimu wake na fadhila zake ajalie mimman yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, maswali.